Wawekezaji wanatazama uwekezaji kwenye fedha tu. Ni kweli unahitaji fedha, lakini kuna muda ni uwekezaji. Kuwa na rasilimali watu ni uwekezaji. Kwa hiyo tunapoona vijana wameshinda, na ndio lengo kuu la kwanza tunapoandaa mapambano, na ndio maana vijana huwa tunaweka kambi, wana train, wanapopata mafanikio maana ni furaha kwa walimu, kwa maana wamefanikiwa, kile ambacho walikuwa wanakiingiza kwa wale wa vijana kimeweza kulipa. Ni furaha kwa management kwamba nguvu ya pesa ambayo inawekezwa, muda unaowekezwa na taaluma zinazowekezwa hapo ndani yake zimeleta matokeo. Na ninaposema taaluma, kumbuka Mafia ina mpishi maalum, lakini ina afisa wa masuala ya chakula, lishe, namna gani mabondia wale kwa wakati gani. Kuna watu wa training kwa ajili ya viungo na mazoezi na tekniki nyingine za ngumi. Lakini ukirudi kama kampuni ina wahasibu na watumishi wengine au afisa masoko. Yeah.
Anatoli, jana wakati tunazungumza mlituambia mna zaidi ya mikanda 7-8 hivi kwenye fight ya leo.
Ndio.
Nyinyi mmetuambia mipango mikakati yenu mpaka mwakani mwezi wa 7 mnajua ni nini kinachofuata. Tutegemee fight inayokuja kwanza ni mwezi wa ngapi, na pili itakuwa ni fight ya namna gani
Yeah. Fight inayokuja itakuwa mwezi wa 9, Jumamosi ya mwisho ya mwezi wa 9. Nayo itakuwa ni fight ya kimataifa ikiwa na mikanda. Miongoni mwa ambao umeona leo wamecheza usiku huu watakuwepo, na wengine ambao hukuwaona kucheza katika mechi hii itakuwa zamu yao kuweza kucheza. Yeah.
Anatori, kwa wadau wenu, kwa maana ya mashabiki wanaoangalia majumbani na pia wanaokuja huku, utamani tena kuona ili jambo likitokea la mgongano wa tarehe, ili kuhakikisha kwamba kuna mashabiki wakashindwa, kuna mwingine anaangalia huku fight namba 1, huko anarudi namba 2 ambaye iko nyumbani, lakini pia kuna mtu mwingine anatamani kuja anaona huku fight kali, huku kuna fight kali. Hicho kitu kama iko kwenye date, kitu gani ambacho mnatamani tena kitokee?
Maoni yangu katika hili na matamanio yangu, watu wakutane zaidi ya promota moja. Nadhani leo kwenye siku moja, nadhani leo umeona.
kwenye siku moja?
Ujue faida ya kukutana pamoja kwenye siku moja inasaidia kuweza kuwarate na kufanya ambaye atafanya vibaya atajifunza kwa ambaye alifanya vizuri. Huyu mtu akifanya peke yake hana ushindani, hawezi kujua, hawezi kujifanyia tathmini amefanikiwa, ameweza. Kuna issue ya branding. Branding iliyofanyika leo ni ya kiwango, utalinganisha na branding iliyofanyika mara pengine. Tuna match. Bout zilizokuwepo leo hapa utalinganisha na bout zilizokuwepo kwengine, zina match. Production iliyofanyika ya video iliyofanyika hapa utailinganisha na kwengine, vina match. Namna ya promotion iliyofanyika kwa huko kwingineko na ilivyofanywa na sisi vinafanana. Kwa hiyo pale ambapo sisi tumepata changamoto kwa namna moja au nyingine inakuwa ni funzo kwetu, na wengine nao pale ambapo wamepata changamoto ni funzo kwao, na walipofanya vizuri au tulipofanya vizuri sisi tunaboresha. Nadhani kama mmekuwa mkitufuatilia kwa ukaribu toka knockout ya mama ya kwanza mpaka leo tuko katika hatua nyingine ya 6, lakini kuna matukio mengine madogo yalikuwa yanapita kati kabla ya kuelekea kwenye knockout ya mama. Nadhani mnaweza mkaona tunazidi kuadvance kila leo. Mafuraha inashadihishwa na ushindi wa Ibrahim Mafia kwenye mkanda wa WBC Africa. Rasmi Ibrahim Mafia amekamilisha kuutetea ubingwa wake.
Kwa maana ya mara tatu zimekamilika
Mara tatu, mara mbili za utetezi na mara tatu ile ya kwanza kuchukua ubingwa. Tegemea kumuona Ibrahim Mafia katika hatua nyingine ya WBC.
kwa next fight.
Kwa next fight, Ibrahim Mafia fight itakayofuata ukimwona panda ulingoni ujue ni WBC. Sasa ni WBC nini na kuwekea kwenye mabano.
Anatoli, umetuambia Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa 9 ndiyo Jumamosi ambayo itakwenda kuhost fedhi ya 6 ya knockout ya mama. Tuambie sasa venue itakuwa ni wapi, ama kama hamjapanga venue tutegemee kuendelea kubaki Dar es Salaam ama mtatoka nje ya Dar es Salaam?
Ya wakati mwingine huwa tunaenda kwa mahitaji. Huwa tunafanya vyote. Kitu kama venue huwa kinabaki. Tunakuwa na venue tatu. Alafu tuchague kwa wakati huo wapi patatufaa kutokana na uhitaji wa muda huo. Ikumbukwe tunaelekea kwenye uchaguzi. Kuna mambo ya msingi ya kuyafanya katika kuhakikisha tunakuwa na sisi ni mchango chanya kwa maendeleo ya taifa letu.
Nataka nifahamu tathmini kidogo kwa ufupi katika mapambano yale makuu kwa mabondia wa Mafia katika mapambano.
Samani, rudia swali lako.
Tathmini ya mabondia, yani kwa maana ya viwango vya mabondia wa Mafia, haswa Salmin Mizinga, Ibrahim Mafia na Magoma.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. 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 Kwanza Ibrahim ambaye hakuonekana muda mrefu. Nadhani watu wameona kimya kingi kina mshindo. Mara mwisho Ibrahim yuko Superdome. Mechi ilikuwa ngumu, damu zilimwagika.
Mwezi wa 12.
Lakini nadhani leo umeona Ibrahim ameperform katika kiwango tofauti. Wapo walikuwa wanasema anyumbuliki, lakini leo amemwona Ibrahim akinyumbulika. Tafsiri yake ni nini? Tunapokea maoni ambayo yanaletwa katika njia chanya na tunayafanyia kazi. Salmini bado amebaki katika ubora wake wa siku zote. Ni mizinga mizinga kweli. Zile ngumi nadhani zilikuwa zikisikika. Na Mbenini amejua Tanzania kuna mtu anaitwa Salmini Mizinga. Kalolo performance yake ilikuwa inatisha. Piga picha, UBO ilikuwa achezee Kalolo. Amini Magoma alikuwa achezee UBO.
Magoma.
Haikuwa bahati kwake. Mpinzani ameshindwa, ndege tumepandisha mara mbili. Lakini kuna ugumu kwa baadhi ya nchi kuweza kufika nchini kwetu kwa wepesi. Yule bwana anatokea Pakistani, ilikuwa ngumu mara mbili, tumelipa tiketi za ndege mara mbili, imeshindikana kufika.
Zungumza sasa na Watanzania, zungumza na mashabiki wa ngumi kwa kumalizia.
Watanzania na mashabiki wa ngumi waendelee kutusapoti Mafia Boxing Promotion kwa sababu nia yetu ni ya dhati kabisa katika kuhakikisha vijana wa Kitanzania wanaweza kusogea. Ujue boxing unasemwa mchezo wa maskini, lakini hakuna maskini ambaye anaweza kuandaa mchezo wa boxing. Na hiyo mentality ya kusema boxing ni mchezo wa maskini inabidi iondoke, kwa sababu sehemu pekee ambapo mtu anapata pesa yote kwa mara moja na inakuwa ya kwake ni kwenye boxing. Sio pengine popote. Michezo mingine yote ina mgawanyiko, lakini kwenye boxing anapokea pesa yake kama ilivyo. Sasa tuanze kutengeneza fikra chanya kwamba boxing ni mchezo wa kitajiri, ili yule anayepata ile pesa aweze kuivalue, bondia aweze kujihisi na yeye ni sehemu ya matajiri, kwa sababu utajiri wa kwanza unaanzia kichwani, namna unavyowaza kwenye fikra zako. Lakini ukisema huu mchezo ni wa kimaskini, utabaki kuwa wa kimaskini na watu kulalamika kudhulumiwa siku zote.
Asante sana.